Ndio njia zinazotumika. Lakini njia nyingine ambazo wanatumia pia, hao waliofungwa na hao wanaowafunga wangetumia kitu kinachoitwa hasira. Unapatwa na hasira ya ghafla, unatafuta kokote iliko kamba, unatafuta kokote viliko vidonge, sumu za panya, nyoka, utakunywa kwa kubugia haraka haraka, huku ukiwa una furaha zote. Yaani unafurahia kunywa sumu ama unafurahia kwenda kujitundika kwa kamba. Inakuja hasira, inapandwa ndani yako, hasira ya ghafla ndani yako, na wakati huo hakuna wa kukuzuia. Akitokea mtu wa kukuzuia, kama una kisu utamuua. Kwa nini? Unaona raha kwenda kujiua. Hiyo ni njia nyingine. Hiyo nafsi imefungwa, hiyo nafsi iko kwenye kifungo. Kwa hiyo hizo ni sababu za kuondoshwa kwa hizo nafsi. Kwa hiyo mtu huyo unaona kabisa anaenda kuzikwa, lakini ameitwa akatumike mahali fulani, anaenda kutumikishwa mahali fulani. Haya utayaona, haleluya, utayaona. Wakati huu tunaoishi ndio wakati ambapo, haleluya, nafsi za wanadamu zikiteswa kwa kiwango kikuu sana kuliko ilivyowahi kuwa. Haleluya, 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 haleluya. Magonjwa yasiyokuwa na majina, yasiyokuwa na majina kila mahali yametapakaa. Vifo kabla ya umri vikiwa vimeongezeka, visivyokuwa na sababu zenye kueleweka, hivyo vimetapakaa kila kona. Nasikia mtoto mdogo ameingia bafuni, amechukua kanga ya mamake, amejinyonga. Nasikia mtoto amesema sitaki shule, ametoweka kusikojulikana, haonekani tena wala haonekani tena, mwaka tu mwaka anatafutwa, haonekani. Matukio ya kishetani yakiendelea kuongezeka, lakini ushahidi wake tunao katika maandiko. Kwa sababu ya giza ambalo limefunika dunia leo, watu, haleluya, wanashangaa na kujiuliza maswali juu ya mambo haya, hawajui sababu ni kitu gani. Lakini mpendwa, sababu zake zinajulikana kimaandiko. Haleluya, zipo. Na njia pekee ya kutokuingizwa katika hivyo vifungo na tanzi ni wewe kumcha Bwana. Haleluya, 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 haleluya! Ni wewe kumcha Bwana, hilo pekee litakuokoa, hilo pekee litaniokoa. Tofauti na hapo, hakuna namna ya kukwepa kufungwa na kuteswa kwa maisha yako yote. Kundi la pili. Kundi la kwanza tulisema wanaondoshwaje, wanafungwaje, tukaona ni kupitia magonjwa na kupitia ajali na namna fulani fulani za watu kujiua. Kundi la pili ambapo mtu huyu ataonekana duniani, ambalo ni nafsi kuzuiliwa kutokushiriki yale ambayo imeagizwa kutenda. Haleluya, ikiwa ni pamoja na kumwabudu Mungu. Kundi la pili, njia zinazotumika kuzifunga, kuzitaabisha, kuzikatisha, kuzisimamisha hizo nafsi ni matamko ya kiroho, matamko Ya kiroho. Ni mtu anatamka, anatamkia nafsi ya mtu fulani, anainenea nafsi ya mtu fulani. Huyo mtu mwenye kunena ni mtu mwenye mamlaka katika ufalme fulani. Yeye anapewa nguvu ya kunena, wa kuinenea nafsi, na nafsi inatenda sawasawa na kile imenenewa. Nielewa? Kwa hiyo ni matamko ya kiroho yakimaanisha kuchukua au kukuondolea uwezo, nguvu ya kiutendaji ulionayo ili itumike mahali pengine. Kwa mfano, wewe ulikuwa ni mwanasheria mwenye nguvu, yeye anakutamkia ya kwamba hautakuwa mwanasheria ila utakuwa taahira. Sasa nafsi yako inakubali. So unatoka katika eneo la sheria, unakuwa taahira katika chemba fulani ama kizimba fulani. Haleluya! Ni makatazo, ni mapingamizi ya kiroho juu ya uwezo ama nguvu ulizonazo kushindwa kutenda kazi, kushindwa kutenda kazi. Kwa hiyo hiyo mamlaka ya kiroho inakuzuia ya kwamba, mpendwa, kwa maisha yako yote hutakaa ufanye kazi, utakuwa ni mdhururaji. Imepita hiyo, imepita hiyo. We hutakaa ufanye kazi popote. Tamko ambalo linaweza kutolewa, wewe hautaolewa, utakuwa kahaba ama malaya kwa maisha yako yote. Hiyo imetoka, imetoka. Huyo mtu mambo mengine atafanya, lakini hapo hatavuka. Hiyo ni nafsi imenenewa na itakuwa vile ilivyonenewa. Wewe utakuwa wa kukataliwa kila kona utakakoenda, hautakuwa na makao. Hiyo imetoka, imetoka hiyo, hiyo imetoka, imefanikiwa. Hautakuwa na makao kokote pale. Hata mtu akupe bilioni 1 hutakaa hapo, hautakaa hapo, utaondoka. Nini kinachoteswa, kilichonenewa, kilichofungwa ni nafsi, sio mwili. Huyu mwingine ni kwamba hutakaa ushike kitu kinachoitwa fedha, haleluya, zaidi ya shilingi 50,000. Ikizidi shilingi 50,000 utajiua. Haleluya! Kikomo chako mpaka uliowekewa ni 50,000, hauruhusiwi kuongezeka zaidi ya hapo. Vyovyote iwavyo, upewe mtaji na yeyote, utapukutika na kuisha wote, ubaki 50,000. Ndio kiwango ulichowekewa. Hiyo ni nafsi. Kundi hilo la pili. Sasa haya makundi yote mawili, makundi yote mawili, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sawasawa na Isaya 61, yeye aliweka nguvu. Haleluya! Aliweka nguvu, alituma nguvu, alituma neno lake. Ndiyo maana halisi ya wokovu wa nafsi ya mwanadamu, nafsi iliyookolewa na Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Haiwezekani kuingizwa kipuzi katika tanzi, haleluya, na vifungo vya kijinga na ufalme wa shetani namna hii, haiwezekani. Yeye anakinga hiyo nafsi na kinga. Ndiyo maana leo kelele zinapigwa kila mahali ya kwamba watu wamwamini Mungu.